Kwa wakati huu wao wako na Yesu, wao walikuwa tu basi wao wanatafuta kwamba kutembea na Yesu baadaye waende kuvua samaki, lakini akawaambia kwamba hivi, hiyo kazi sio ya kwenu. Sawa, kweli mnapenda kuwa wafanyabiashara, lakini wafanyabiashara wa kuvua watu wa Mungu. Imagine jana kwa watu wale wote mliokoka na waliokoka jana, ikiwa ilikuwa ni siku yetu ya kwanza, huenda kuwa hawa watu pia wasingeweza kuokoka labda kama kwa mwaka huu endapo hawakukutanishwa na mtumishi wao wa hatima. Unapokutanishwa na mtumishi wa hatima, anakutengenezea mazingira ya kiroho kuanza kuishi hatima yako ya kiungu hapa duniani, lakini pia kuanza kuishi hatima yako ya kimaisha hapa duniani.
Oh yes. Ndio.
Sijui kama kuna mtu mmoja ambaye umetoa kuridhika ukaanza kuona ushindi mpya. Sijui kama kuna mtu mmoja ambaye uliridhika, unakaa ghetto, unakaa kwenye kasingo sasa, ukasema nimefika hapa, ni mpaka mjukuu wangu aje kurithi. Magorofa umewacheni, magorofa yako mbinguni. Utamkuta kwamba Mkristo au mwamini mwanadamu wa leo anasahau hatima yake ni ya maongezeko, anapata ka single room, ka single cell, anasema nimefika jamani, namshukuru Bwana, hapa nimetulia kabisa daima. Akiona kuna mtu amejenga lijengo ya kuambia kwamba hivyo mimi achana na hivyo, ni vitu vya kupita. Kama ni vya kupita, acha vipite kwetu leo. Acha vipite kwetu leo. Acha vipite kwetu leo. Havitakupita katika jina la Yesu. Vitapita juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Simama juu sasa.
Yes.
Funga macho yako, weka mikono yako juu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Funga macho yako, weka mikono yako juu. Kila mmoja simama juu, simama juu, simama juu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord.
Yes.
Kila mmoja weka mikono yako juu kabisa. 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 Kwa Efeso 1:3 Paulo akatuambia kwamba atukuzwe Mungu Baba aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni tumbo la uzazi la ulimwengu wa mwili. Hakuna ambacho kinatokea mwilini bila kuanzia rohoni. Ulimwengu wako wa roho unavyotengeneza muda huo, ulimwengu wako wa mwili unakubali. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Nakushukuru Mungu wa baraka na Mungu wa neema nyingi. Nakushukuru Bwana Yesu kwa watoto wako hawa kwenye viwanja vya reli. Asante Bwana Yesu kwa maana Mungu umetuandalia kongamano hili kubwa kwa ajili ya kuchipua hatima kubwa ndani ya kila mmoja. Hata yule ambaye Mungu tayari umeshamuinua, Bwana Yesu umuongeze zaidi. Hata yule ambaye ameketi tayari mahali pa hatima yake, lakini shetani anamzuia, leo ainuliwe katika jina la Yesu Kristo. Eneo la kwanza hili, watu wakubwa ambao shetani umekamata maeneo ya ndoa. Mungu ameachilia ndoa ambazo zimetukuka, lakini adui umeweka kwamba kwao hakunaga ndoa, kwenye wewe ukoo hakunaga ndoa, kwenye familia hakunaga ndoa, lakini huyu ni mtu mkubwa sana na unamzuia. Haya, mwachie haraka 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 haraka. Watu wakubwa. Kuna huyu mama ambaye uzao wake wote umeandikiwa kwamba watazalishwa na kuachika tu. Yuko hapa. Malaika mlete huyo. Malaika mlete huyo. Malaika mlete huyo. Malaika mlete huyo. Damu ya Yesu kila mahali. Malaika mlete huyo. Damu ya Yesu kila mahali. Malaika mlete huyo. Hawa watu wakubwa, hawa watu wakubwa, watu wakubwa ambao hatima zao zinazuiliwa. Ushindi wao unazuiliwa. Ushindi wao wa kwenye ndoa la ndoa. Ushindi wao wa kifedha. Ushindi wao wa ndoa zao. Ushindi wao wa utajiri wao. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, utajiri wa
Utajiri wangu, utajiri wangu na ushindi wangu achiliwa. Tena, tena, sauti yako haitoshi. Tena, wa kwanza huyo ndio. Tena, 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 tena. Utajiri wako, utajiri wako, uwache haraka, uwache haraka, uwache haraka, achiliwa, Hiyo hatima yako kubwa. Haya sahihi, haya sahihi, haya sahihi. Sema tuachiliwa, sema tuachiliwa, sema tuachiliwa, sema tuachiliwa, sema tuachiliwa, sema tuachiliwa. Haya, wanaacha, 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 peleka kule mbele. Watumishi wa Mungu wa mbele wanafunguliwa. Achiliwa haraka, achiliwa haraka, achiliwa haraka, achiliwa haraka, achiliwa, ushers, achiliwa haraka kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Wanaachiliwa wote, wanaachiliwa wote, wanaachiliwa wote, wanaachiliwa wote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rapashakate legabaya rekaba. Hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti. Ondoka, toka haraka. Moto kiuchumi, moto kiuchumi, moto kiuchumi, moto kwenye maisha yako. Haya chia, haya chia, haya chia. Kule mbele. Watoto wa Mungu chukua huyo. Pastor wachukue haraka, wachie. Achia mauti, achia mauti, achia mauti, achia mauti. Pastor ombeni, manabii ombeni, mitume ombeni. Sahihi kwa jina la Yesu, sahihi kwa jina la Yesu, sahihi kwa jina la Yesu. Hizo hatima kubwa, hizo hatima kubwa, hizo hatima kubwa. Watu wakubwa, watu wakubwa, watu wakubwa, watu wakubwa, watu wakubwa. Hatima yako kubwa leo. Wewe maskini umefikia mwisho, wewe maskini umefikia mwisho. Haya mwisho leo, haya mwisho leo, haya mwisho leo, haya mwisho leo. Yesu, mwisho sahihi, mwisho sahihi, mwisho sahihi, mwisho sahihi, mwisho sahihi, mwisho sahihi, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, sema la Yesu, achiliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema katika jina la Yesu, hatima yangu, hatima yangu, achiliwa sasa, achiliwa sasa, achiliwa sasa, achiliwa sasa. Lile kusudi la mimi kuishi duniani, achiliwa sasa, achiliwa sasa, achiliwa sasa, achiliwa sasa kwa jina la Yesu, achiliwa sasa kwa jina la Yesu, achiliwa sasa kwa jina la Yesu,